Good morning mtazamaji, karibu nikupitishe kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2019. Tunaanza na gazeti la Nipashe. Hii ni Ayo TV, mimi ni Bakari Chijumba. Gazeti la Nipashe inaandika laini milioni 29 bado hazijasajiliwa, wengi hatarini kufungiwa mawasiliano yao, waliosajiliwa hadi sasa ni milioni 19. Ukurasa wa pili umeandika habari kwa undani. Utafiti waonesha watu wengi kula nyama mboga pia isiyo salama. Ukurasa wa tatu unaandika hivyo, watu wengi wanakula mboga na nyama ambazo si salama. Lakini taarifa ya DC yagomewa CCM, watoto 64 familia duni wafanyiwa upasuaji. Upande wa nyuma wa gazeti ya Nipashe unaandika Kili Stars Zanzibar kesho, Uganda leo, Simba kuandika rekodi mpya leo, Jiji kuzizima wakizindua viwanja vya Bunju, Waja na One Time One Dream Bunju 2019. Hazard Pigo Real. Upande wa mbele kama unavyoona mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Tuko na gazeti pia la Majira, gazeti huru la kila siku, anaandika Magufuli awashukia viongozi wa Chato, aonya serikali haiwezi kuvumilia kuona watu wakipata shida kwa uzembe wa viongozi wachache wa halmashauri, amjulia hali aliyemuingiza kwenye siasa. Lakini hukumu bosi wa Jamii Forum yasogezwa mbele, pasipoti ya Bulaya yaahirishwa, kesi ya vigogo wa Chadema, mapendekezo matatu ya Tanzania yakubaliwa kikao cha kimataifa, Gavana Sonko akamatwa kwa tuhuma za ufisadi, tunaunga mkono waliobadili matumizi ya ardhi, dawa nyang'anywa, Ishibuda apokea ripoti uangalizi uchaguzi wa serikali za mitaa. Pana nyuma naandika Mo Dewji kuonesha wanachama mashabiki uwanja wa Bunju, wengine wasubiri kwa hamu surprises. Tanzania waivutia kasi Kenya ya michuano ya Challenge. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, au ni upande wa nyuma gazeti hili la Majira. Hapa juu anasema Shamsa Ford ya wafunda wanawake wanaotengeneza shepu. Lakini tuko na gazeti pia la Uhuru Weekend, wanaandika rungu la tua kwa wauzaji bidhaa feki mitandaoni, wamo wanaowauliza watu kupitia Instagram, Facebook na WhatsApp. Lakini upanuzi nguvu ya uchukuzi bandari kuhamishiwa ziwa Victoria. Baraza la wazee CCM Zanzibar lachukizwa na kauli za kichochezi za Maalim Seif. Ni mwendo wa treni kula Krismasi kutokea Dar es Salaam Tanga Kilimanjaro, uzinduzi umefanyika. Kamati ya ufundi Yanga yaanza mambo wanne, idadi ya wachezaji wanaotarajiwa kusajiliwa. Simba kuweka historia leo. Juma Kaseja afunguka. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti la Uhuru Weekend. Tuko na gazeti pia la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanaandika umasikini wapungua nchini kwa asilimia 2, vikwazo vitano kwa wawekezaji hivi hapa. Lakini Tanzania haijajitoa mahakama ya Afrika ya haki za binadamu. Upande wa nyuma anaandika kivumbi CECAFA wanaume leo, ligi kuu ya wanawake yarejea, mamia wa mzika Tigana Dar es Salaam, mchezaji huyu ambaye alifariki dunia juzi. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Tuko na gazeti pia la Mtanzania, wanaandika Benki ya Dunia yaanika hali ya umaskini nchini, tume ya maadili ya mtaja Mbowe mfano wa kuigwa, wasichana waonywa kuhonga wanaume, JPM aagiza upanuzi wa hospitali ya wilaya ya Chato kuanza mara moja. Lakini upande wa nyuma anaandika Yanga Maxime mambo poa, kocha Everton afungashiwa virago. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na ule upande wa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Tuko na gazeti pia la Mwananchi, wanaandika kilio cha wafanyabiashara nchini bado kipo pale pale. Ni katika mkutano mwingine wa mawaziri 13 wanaosikiliza kero zao, walalamika mazingira mabovu bandarini, Kariakoo, utatiri wa kodi, Lukuvi waweka msimamo kwa waliobadili matumizi ya ardhi. Lakini masikini wapungua kwa kasi ndogo, ukurasa wa pili unaandika hivyo. Bibi wa miaka 70 wao nyumbani kwake Morogoro. Mrema apeleka kilio cha uchaguzi wa serikali za mitaa kwa JPM. Upande wa nyuma unaandika challenge moto utawaka, pesa ndefu ya mwagwa kikapu. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Tuko na gazeti pia la Mwanasport, wao wanaandika kisa kocha huyu Yanga kitanzini, hapa JKT wakikaza wanavuna shilingi milioni 160. Kutokea Uganda, Yondani Manula wapewa msala Kili Stars. Lakini kocha Simba apeleka ubingwa kwa Yanga. Upande wa nyuma unaandika homa ya Rashford, jamaa anapiga tu akikutana na top 6. Henry wasiwasi tupu. Upande wa mbele kama unaonekana mtazamaji, na ule upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwanasport. Tuhitimisha na gazeti la Risasi, wanaandika Fiesta Dar es Salaam, Kiba Harmonize kupindua meza kibabe. Lakini Bongo inatisha, daktari muuaji wa vichanga anaswa, adaiwa kuua vichanga zaidi ya 200 kwa mwezi, polisi wambana na mwenyewe akiri. Pale nyuma anaandika Esma fichua siri ya kurudiana na Peti, Wema humwambii kitu kwa danza.
Tea Mike mahaba upya. Upande wa mbele ni kama muonekano mtazamaji, na ule upande wa nyuma wa gazeti hili la Risasi. Na mtazamaji, gazeti la Risasi nitakamilishia upande wa magazeti ambayo tuko nayo asubuhi hii, lakini taarifa ambayo tumeipata Ayo TV na millardayo.com asubuhi hii ni kwamba usiku wa kuamkia leo mdogo wake na marehemu Steven Kanumba ambaye alikuwa ni mwigizaji mashuhuri kabisa Seti Bosco amefariki dunia usiku wa kuamkia leo akiwa nyumbani kwa mama yake mzazi Kimara Temboni, Dar es Salaam, alipokuwa akipatiwa matibabu baada ya kufanyiwa upasuaji. Alikuwa anasumbuliwa na uvimbe kwenye uti wa mgongo, akafanyiwa upasuaji na akawa anauguza Kimara Temboni kwa mama yake, lakini amefariki dunia na mpaka sasa shughuli zote za mazishi ziko Kimara Temboni nyumbani kwa mama Kanumba, na mwili wa marehemu umepumzishwa, umehifadhiwa pale Muhimbili. Mungu amlaze mahali pema peponi. Hii ni Ayo TV. Tunapatikana Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com, lakini usisahau kusubscribe kwa YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Millard Ayo.